Mapema mwaka huu mwezi Februari zilitoka taarifa za kifo cha baba wa rapper Nicki Minaj aitwaye Robert Maraj aliyegongwa na gari wakati akitembea pembezoni mwa barabara huko Menora, New York. Maraj aliaga dunia siku iliyofuata baada ya kuwa kwenye hali mbaya, ambapo aliaga dunia Menora Hospital akiwa kwenye uangalizi maalum. Baada ya kifo chake hakukuwa na lolote alilozungumzia Nicki Minaj juu ya baba yake na ajali iliyoondoa uhai wake, licha ya maofisa wa usalama kutoa taarifa mbalimbali juu ya tukio zima. Sasa hivi majuzi rapper Nicki Minaj amerudi mitandaoni baada ya kuwa kimya kwa miezi minne na bila kusikika kwa lolote hata kimuziki, kwani mara ya mwisho kuachia kazi ilikuwa ni mwaka jana, na alikuwa akidili na masuala yake ya kifamilia baada ya kupata mtoto wake wa kwanza na bwana Kenneth Petty ambaye ni mume wake. Kwa sasa rapper huyu ameweza kurudisha mixtape yake to Beam Me Up Scott aliyoitoa mwaka 2009 kwenye maduka yote ya kimuziki, huku ikiwa remastered, na mixtape hii ilikuwa na ngoma 10 pekee ilipotoka, lakini ameweza kuongeza ngoma tatu mpya kabisa ambazo ni Fraction, Seeing Green ambayo yupo na Drake pamoja na Lil Wayne, na ngoma nyingine ni Crocodile Teeth Remix. Kwa sasa amekuwa active sana tangu arudi kimuziki na kukeep in touch na mashabiki zake ambao wameweza kumpokea kwa mikono miwili and kupitia kwenye website maalum ya msanii huyu aliamua kuandikia umma barua maalum juu ya kifo cha baba yake kwa mara ya kwanza, ambapo alisema kuwa licha ya kuwa siwezi kukizungumzia kifo chake moja kwa moja, lakini kuondokewa na baba yangu ilikuwa ni pigo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kuna muda najikuta tu nahitaji kumuita, lakini ndio hivyo tena, hayupo. Maisha ni ajabu sana. Akamaliza kwa kusema kuwa Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, alikuwa ni mwenye upendo na tutamkumbuka sana. Kwa sasa amesema kuna ujua albamu yake ya 5 kwenye career yake ya kimuziki inakuja, soka vizuri. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gentleman.